Na mtazamaji, maafisa wa polisi wamemkamata mhudumu mmoja wa bodaboda kuhusiana na mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 8 ambaye mwili wake ulipatikana katika eneo la Kitengela ukiwa umefungwa kwenye gunia siku ya Jumatatu. Wazazi wa msichana huyu waliripoti kutoweka kwake tarehe 29 mwezi jana. Mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na taarifa hiyo.
Jiwe. Bwana asifiwe sana. So jiwe.
Wakati Shantel Nzembi aliporipotiwa kutoweka, maswali yaliibuka kuhusu ni vipi na ni nani amehusika katika kupotea kwake. Wazazi wake katika mahangaiko ya kumtafuta wakapiga ripoti kituo cha polisi cha Kitengela. Kabla ya mwili wake kupatikana, waliohusika katika utekaji nyara wake na kisha mauaji walipigia familia yake simu wakitaka kulipwa fidia shilingi 300,000 pesa taslimu ili kumwachilia huru msichana huyo. Na sasa uchunguzi wa polisi hatimaye umepelekea kunaswa kwa jamaa moja mwendesha bodaboda katika eneo la Kitengela.
Mwili ilikuwa bado fresh, so kama ni kuuliwa walimuua kitu saa 12 hapo. Mwili ilikuwa bado fresh sana, mtoto hata nikaa aliogeshwa juu bado mwili ina shine kabisa. Kitu tu iko ni hiyo damu yenye walimrepia, damu iko na iko kwa hiyo sheet yenye walimfunikia.
Mwili wa msichana huyo ulipatikana chini ya daraja la Orata na wapita njia walioshangazwa na mzigo ulioachwa hapo, ila ilibainika kuwa ulikuwa mwili wa msichana huyo. Inadaiwa mshukiwa aliyekamatwa alihusika pakubwa na tukio hilo, huku polisi wakipanga sasa kumfikisha mahakamani ili kuomba muda zaidi wa kusanya ushahidi katika kesi hiyo. Wachunguzi bado wanawatafuta washukiwa wengine wanaoaminika kuhusika na kuteka nyara kwa mtoto huyo na mauaji yake. Mwili wake unaendelea kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha City ukisubiri upasuaji. Kwingineko, mwendo wa saa 4 asubuhi nje ya makazi ya watoto mayatima ya Neemaland Queens and King eneo la Riruta Satellites, tunakutana na Jacqueline Khalenya kwenye jitihada ya kumuunganisha na mtoto wake aliyetoweka miaka miwili unusu iliyopita. Hii ni siku mbili baada ya runinga ya KTN News kuangazia madhila ya mama moja aliyosononeka kwa takriban miaka 3 baada ya mtoto wake wa pekee kupotea mtaa mabanda wa Kiambiu.
When my son told me, "Mom, come and see the news," I see it on Monday. And then we saw a contact there. There was a news, there was a picture of a newspaper, which was on the screen. So we saw contact there and we took the contact. That is how we came to contact to her.
Habari njema sasa ni kwamba mvulana huyo Ronick Omondi amepatikana katika makazi haya ya watoto eneo la Riruta hapa jijini Nairobi.
Kwa leo niko na furaha mingi sana, ile sikuwa natarajia, lakini sasa kwa mkono wa Mungu nimefaulu kile nilikuwa natafuta. So I'm very much okay and I'm very much, very, very much happy. I'm the happiest mother on the world.
Takriban miaka 3 ya kiwewe na karaha imefikia tamati kwa Jacqueline Khalenya, kwani sasa ameungana rasmi na mtoto wake Ronick Omondi. Kilichobaki sasa ni wao kuendelea na maisha yao, ila sasa wana sababu ya kutabasamu. Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, eneo la Kabiria, Satellite, Nairobi.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya Siraju Rahman Abdullahi inazua hisia kinzani baada ya taarifa ya mtoto wa miaka 8 ambaye ameuawa katika eneo la Kitengela kuzua huzuni mkubwa na kisha furaha kwa huyu jina lake limenipotea kidogo, huyu mama ambaye amepata mtoto wake ambaye alikuwa amepotea mwenye umri wa miaka 8 aliyepotea miaka 3 iliyopita. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa.